Mtazamaji, katika mjadala wetu kwa siku ya leo tutaangazia bidhaa za Tanzania katika soko la Ulaya. Fursa za bidhaa zetu hapa nchini katika mataifa haya zikoje? Unaweza kushirikiana nasi kwa mitandao yetu ya kijamii TBConline, Facebook, Instagram na Twitter kwa jina hilo hilo la TBConline. Na katika kujadili hilo kwa kina, ninaye hapa Mahmoud Thabit Kombo, balozi wa Tanzania pale Italia. Karibu. Karibu sana. Keti hapo tuweze kuzungumza habari za jioni ya leo.
Asante bwana, nashukuru.
Kwema kabisa Italia huko?
Kwema kabisa Italia.
Sawa sawa. Kuna mazao maarufu ambayo tunafahamu sisi huku wananchi hao wa kawaida, labda korosho, maparachichi, hivyo vikisafirishwa huko na vingine vikienda kutoa bidhaa nyingine huko. Kigoma hapo ziara ya waziri mkuu ikionyesha hiyo ili, pamoja na changamoto hiyo, lakini mkakati wa serikali katika kuhakikisha mafuta hayo mawese, lakini michikichi vile vile, na hata hii ukiona huko Ulaya inawezekana ikapata soko kubwa licha ya hayo mazao mengine ambayo tunajua maarufu.
Ulaya soko la kila kitu lipo na mambo yote yalikuwa kwa huku au mazao yote ya huku yanahitajika kule. Hakuna zao hata moja. Mimi kesho kutwa naondoka na mwezi wa Ramadhani unatukaribia, naondoka na kila kitu kwa sababu njugu mawe hakuna kule, kunde hakuna, mbaazi hakuna, choroko hakuna. Na kila tukienda na vitu vyetu wenyewe vya kutumia, Wataliano wanatuuliza vinapatikana wapi?
Na mimi tukwenda Uhitaji huo?
Eh?
Kuna uhitaji huo?
Upo mkubwa sana. Uhitaji wa kahawa upo, kahawa yetu kwa sababu inapendwa sana. Kila tunapokwenda kwenye maonesho, tukaenda na kahawa yetu, tukaenda na korosho yetu, tunamaliza zote zile za kudisplay za maonesho, wanazinunua wao na wanataka ziada, wanatoa oda kubwa sana kuja huku. Maparachichi yetu ni maarufu sana, ilikuwa maarufu sana kwenye tamasha kubwa la Macfrut ambalo ni tamasha la kidunia la matunda ya tropical fruits. Kwa hiyo matunda hizi, nafaka pamoja na sunflower, alizeti, soko liko kubwa sana. Mimi binafsi katika mwaliko huu wa forum hii ya business ya EU na Tanzania, nimekuja na wafanya biashara watano wakubwa ambao wamekuja kununua mazao Tanzania. Nimekuja na kampuni ya Dinunzio, wao wanatafuta korosho, wana uwezo wa kununua korosho kontena 100 kwa mwaka ambazo sisi hatuna. Nimekuja na kampuni ya Alizeti kina Alessandro ambao wao wana jiinvolve katika biashara ya alizeti pamoja na mafuta mengine ya mchikichi na kadhalika. Soko liko kubwa sana. Tumewajaribu kuwakutanisha na nani Chamber of Commerce, Tanzania Private Sector Foundation, wamezungumza nao na wanaendelea bado sasa hivi kutembelea viwanda. Wao watabakia, sisi tutaondoka, wanatembelea viwanda.
Ukiangalia Sasa kwa matembezi yako na tafiti zako ambazo umezifanya huko, hauridhishi na kiwango cha wawekezaji wa Tanzania katika mataifa hayo na wafanyabiashara wa Tanzania wanaopeleka bidhaa kule?
Kwa hiyo masoko yapo. Sisemi viwango, lakini nahisi, naomba niwe mkweli, hatujajipanga vizuri. Wenzetu wao wamejipanga, wakija wanakuja wakiwa wamejipanga na jumuiya zao. Sisi hatujajipanga na jumuiya zetu, wanakuja individual, na ndio maana tunapata kazi kubwa sana sisi mabalozi. Alikuja mtu ameleta maparachichi. Maparachichi yake akawa amekamatwa Ugiriki, aliingia kwenye soko la Ugiriki. Yalipokamatwa pale Ugiriki, ikabidi sisi ubalozi kwenda kuingilia. Kumbe amekamatwa kwa sababu amekaa muda mrefu bandarini bila kuwa cleared, na inaonekana ni kama mchezo wa kibiashara aina fulani. Wangekwenda kijumuiya, wakawasiliana na jumuiya ya kule ya importers wa kule, na huku jumuiya mfano ya maparachichi au jumuiya ya wafanyabiashara ama chochote, kwa umoja wao kinakuwa na nguvu zaidi pia ya kisheria. Mfanya biashara mmoja peke yake hawezi kupambana peke yake. Lakini ya pili, kuna
Jumuiya yenyewe hiyo huko inawasiliana na wafanyabiashara huko katika muunganisho huo?
Zinawasiliana sana kwa sababu Chamber of Commerce yetu ina mikataba karibu na mikoa 6 ya Italy.
Sasa ni viburi vya wafanyabiashara ama ni nini?
Si viburi, lakini nadhani kila mmoja hapa anafanya kivyake vyake. Yaani kama kuna uchoyo fulani tusishare. Mimi na maparachichi 100, wewe una parachichi 300, 100 yangu nataka kuyaficha, 100 ya kwangu, wewe unataka kuyaficha yako 300. Hatujui kwamba sisi tukichanganya akawa 400 kwa pamoja, kule tutakuwa na sauti kubwa zaidi, tutaweza kunegotiate bei kubwa zaidi, na yangu akiwa na kasoro yanaweza kufunikwa na uzuri au faida uliokuwa nayo wewe kubwa zaidi, ile kasoro yangu ndogo isionekane, kwa sababu umoja ni nguvu daima. Kwa hiyo hilo tukiweza kulifanya wafanyabiashara wa Tanzania, na ndio maana Wizara ya Biashara ipo kwa ajili ya kusaidia masuala kama hayo.
Sasa kulikuwa na changamoto baadhi ya bidhaa zetu sisi wa Tanzania, hususan maparachichi Yanayouzwa huko Ulaya yakiwa na nembo ya nchi jirani, mataifa mengine jirani, na pana ukweli hapo ule?
Ukweli upo kwa sababu hata mlima Kilimanjaro ulikuwa unatangazwa na nchi nyingine ya jirani kwamba huko huku watu wanaweza kuingilia huku, na mpaka leo kuna baadhi ya watu wanapanda mlima Kilimanjaro kwa kuingilia kwengine. Hiyo ni kawaida kwa sababu yule amejiongeza katika kutangaza. Ukiangalia ni udhaifu wetu sisi, kwa nini tusijitangaze? Sasa hivi kuna mpango maalum katika shirika la chakula duniani FAO. Parachichi la Tanzania sasa hivi litakuwa linatambulikana kwa genetics yake, kwa udongo wake na pahala lilipozalishwa Tanzania. Sayansi imeendelea, wameshakwenda kwenye mambo ya DNA hayo. Kwa hiyo parachichi la Tanzania litajulikana, parachichi la nchi jirani litajulikana, parachichi linalotoka West Africa litajulikana, parachichi la North Africa, kote sasa hivi maparachichi yatakuwa yanajulikana. Lakini udhaifu wetu sisi bado uko katika kujitangaza na bado uko katika kukabili soko la pamoja. Wakulima wa parachichi wote wangekuwa na jumuiya yao kama vile Wapareto au Wapamba kule Mwanza au Wakahawa kule mkoani Kilimanjaro, na wao wakafanya jumuiya yao wakawa wako strong, wangetuita sisi mabalozi wakatualika kwenye, au wakaja kwenye ile forum kama ya juzi ya EU, wakaja kama jumuiya. Hawakuja juzi, nimetafuta pale jumuiya ya parachichi hakuna, jumuiya ya kahawa hakuna, jumuiya ya pamba hakuna.
Kwa hiyo changamoto hiyo ipo, umeiona hiyo Bila shaka hivi unavyoongea na kutoa taarifa zaidi, watu wataendelea.
kubwa sana. Nimeshatoa taarifa na wenzetu tumeshazungumza nao, watu wa Chemba tumezungumza nao, watu wa TPSF tumeshazungumza nao, wizara yetu ya mambo ya nje tumepeleka maoni yetu ambayo inafanyiwa kazi, pamoja na Mheshimiwa Shatu Kijaji alikuweko pale, waziri anayehusika na masuala ya uwekezaji, viwanda, biashara, pia anaelewa na pia yeye anafanyia kazi.
Thabit Kombo, pengine kwa sekunde hivi, ushauri wako sasa wafanya biashara juu ya bidhaa ambazo zinahitajika huko na soko lilivyo?
Mimi nahisi wafanya biashara wetu waanze kujipanga, watoke kwenye soko la Tandale, watoke kwenye soko la Gongo la Mboto, watoke kwengineko, waanze kufikiria soko la kimataifa. Na ili ufikirie soko la kimataifa inabidi ufanye mindset change, ubadilishe mawazo kama unayo mawazo mgando. Uanze kuangalia taratibu za Europe zinasemaje, certifications za kuingiza mazao Europe zinasemaje. Watuulize sisi mabalozi, kwa sababu kuna mabalozi wengine kama balozi Namanja, yeye ameshafanya kazi na Manga kuhusiana na certifications za Europe.
Sawa.
Na sisi kwa upande wetu tumeshafanya kazi. Tutawapa maelekezo ya kitu gani kinachotakiwa kwa standard gani kuingia sehemu fulani, ili wao wajue. Huwezi tu kukurupuka ukasema natoka na maparachichi kama na sisi tuna FDA, Food and Drug Authority. Huwezi kukurupuka na kitu cha nje ukaingia nacho nchini moja kwa moja.
Sawa sawa, Thabit, tunakushukuru sana.
Asante sana, asante, asante.
Asante sana Kwa fursa hizo wafanyabiashara sasa ni wazi kuna haja kuchangamkia zaidi kwa kile ambacho unakizalisha kukipeleka na huko Ulaya. Bila shaka hakuwa na maana kwamba uache kupeleka Tandale, bali kwa zile ziada na mipango hiyo ya masoko ya nje vile vile, maana pia maparachichi yanahitajika vile vile nchini, lakini kuna fursa nyingine kubwa zaidi katika mataifa huko ya Ulaya, hususan kwa kipindi hiki dunia ikikabiliwa na uchumi kushuka, vita hivyo mataifa makubwa mengine Ulaya, kwa hiyo kunahitajika bidhaa nyingi sana. Turejee nyumbani Tanzania.